Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ikiwa wewe ni mara ya kwanza kufika hapa, basi tunakukaribisha mahali hapa. Ni mahali ambapo tunamwabudu Mungu. Na wiki iliyopita tulikuwa na somo ibada yenye maana. Tuliona kwamba tunatakiwa kumtolea Mungu ibada yenye maana, maana yake ibada yenye thamani. Tulisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mpaka 8. Tulisoma habari za mama moja anaitwa Mariamu wa Bethania. Tuliona jinsi ambavyo jinsi moyo wake ulikuwa unampenda Mungu, alijitoa mazima mazima. Tuliona jinsi ambavyo alichukua kitu cha thamani, marhamu ya thamani kubwa, na tuliona ilikuwa na thamani ya kama mtu angekuwa anafanya kazi mshahara wa mwaka mmoja, ndivyo ilivyokuwa hiyo marhamu. Kwa hiyo tukaona akaenda akajitoa mbele za Yesu, akamwaga yale mafuta, akajimimina moyo wake kwanza, lakini akachukua na nywele zake, nafikiri na machozi yake, akamfuta Yesu katika miguu yake, akionyesha kumtawaza. Tuliona vitu viwili katika somo lile. Tuliona jinsi ambavyo Mungu kwanza anataka ibada ya ndani, ibada ya ndani, moyo wa ndani ambao una express, unaonyesha jinsi ambavyo tunaweza kumhudumia Mungu. Tuliona kwamba kumpenda Mungu ni maamuzi. Tuliona jinsi ambavyo Mariamu yeye aliamua, alipanga bajeti kwa mwaka mzima, akakusanya ile fedha, akanunua marhamu kwa ajili ya kumpaka Yesu. Kwa hiyo tuliona kabla hatujafanya huduma yoyote, inaanzia kwanza iwepo ibada ya ndani. Kwa hiyo tuliona baada ya kumwaga ile, kumimina ile marhamu, Biblia inasema kwamba kile chumba kikajaa harufu nzuri ya manukato. Kwa tuliona nyumba zetu kule tunakokaa, nyumba zetu zijae manukato, manukato ya kumwabudu Mungu, manukato ya kulitukuza jina la Bwana. Mahali ambapo nyumba zetu iwe ni mahali ambapo jina la Bwana linaheshimiwa, na mahali hapo Mungu hataacha kupatembelea. Kwa hiyo akifika nyumbani kwako hakuna manukato yoyote, hakuna harufu nzuri, hawezi kupita, atapita. Anapopita wengine, wewe atakuacha, kwa sababu kwa njia ya ibada ya ndani Mungu anakaribia sana katika maisha yetu. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tuendelee pale pale, lakini tutakwenda kumwangalia mama mwingine. Katika wiki hizi Mungu amekuwa akigusa moyo wangu kwamba kikubwa sana hata katika nyakati hizi watu wamepoteza pendo lao kwa Mungu, lakini wanamhudumia sana Mungu, wanafanya mambo mengi ya kiroho, wanafanya mambo mengi, wanafanya huduma, wanafanya hivi, lakini kwa ndani ule moto wa ndani, ile nguvu ya ndani imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Mungu achochee moyo wako uingie zaidi kwa ndani. Kama ulikuwa unampenda, hebu siku ya leo useme kwamba naamua tena kukupenda zaidi. Haleluya. Hebu fungua injili yako, fungua katika injili yako ya Yohana. Fungua katika injili yako ya Yohana. Tutasoma mistari mingi kidogo. Na injili yako ya Yohana mlango wa 20, tutamwangalia mama moja, lakini pia tutamwangalia na mtu mwingine. Tutajifunza kitu fulani katika maisha ya watu hawa au katika utumishi wao hawa watu wawili na jinsi Mungu anavyohusika nao. Injili ya Yohana ni mistari ya mwisho kabisa, kuanzia Yohana 20 mstari wa kwanza mpaka 17. Kuna mtu ana mic hapo? Yohana 20 1 mpaka 17. So.
Kitabu cha Yohana mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 17, Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene Alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
18.
Mstari wa 18, Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo.
Yohana 21:15-17. Yohana 21:15-17.
Yohana 21 mstari wa 15 hadi 17. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Mstari wa 16. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mstari wa 17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Amen. Bwana asifiwe. Katika maandiko marefu ambayo tumesoma hapa, tumesoma habari ya mama moja anaitwa Maria Magdalena. Huyu Maria Magdalena ni nani? Maria Magdalena alikuwa mojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa amemfungua au amemponya, alikuwa na mapepo 7, alikuwa amemponya katika huduma yake. Hebu fungua Luka 8:1-3. Luka 1:1-8-3.
Kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba. Mstari wa 3. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Amen. Kwa hiyo hapa ndio mstari wa kwanza kabisa tunaona juu ya habari za mama huyu. Huyu mama, waandishi wengine wanasema kwamba alikuwa mama hovyo hovyo, asiye na thamani katika jamii. Na tunaona kwamba Biblia inasema kwamba hapa tumesoma katika mstari huu, Yesu alimfungua, Yesu alimweka huru na nguvu za mapepo. Alikuwa na nguvu mapepo 7. Kumbe wengine wanaweza kuwa na mapepo moja, wengine mawili, wengine 7. 7 ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo alikuwa mapepo kweli kweli, yalikuwa amemfunga vibaya. Tupo pamoja? Nafikiri alikuwa anapiga piga makelele katika mji wao, mji ambao alikuwa anatoka katika mji ulikuwa kando ya bahari unaitwa Magadala, ndipo ambapo alikuwa anaishi. Kwa hiyo alikuwa kituko katika mji. Mtu mwenye mapepo si mtu mzuri sana. Tupo pamoja? Ni mtu ambaye amevamiwa, akili zake hazifanyi kazi, amefungwa kisawasawa. Lakini Yesu, tumesoma katika Injili ya Luka, tumesoma pale habari hii anasema kwamba ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara au wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Asema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Sijui mwandishi amesema pepo wabaya, sijajua kama kuna pepo mzuri. Sijui, ila mapepo yanatofautiana, mengine mabaya zaidi. Tupo pamoja? Yanatofautiana grade, tupo pamoja? Mengine yana degree 3, tupo pamoja? Mengine yana cheti tu, tupo pamoja? Lakini haya mabaya, anasema yalikuwa mapepo mabaya na magonjwa. Hawa wanawake ambao tunawasoma hapa, anasema tena shara kwa pamoja naye na wana kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wa magonjwa wakaponywa. Haleluya. Haleluya. Anasema wakafunguliwa, wakawekwa huru. Kule kwetu kuna aina fulani ya mapepo wanaita makinga. Basi mtu mwenye mapepo hayo yanatokaga huko, wanasema. Yaani ataimba nyimbo siku nzima. Yaani anaimba, wanasema yalikuwa amemwingia mapepo, anaimba nyimbo siku nyingi. Si, huku mjini mapepo ni masarabu mpaka yatikiswe na neno la Mungu haraka. Lakini kule anaimba. Ataimba mpaka waende huko wakatambike. Wakati ambapo hatukuwa tunajua Yesu tulikuwa hatuelewi, lakini sasa tunaelewa. Haleluya. Mimi na wewe tunaelewa. Kwa hiyo hawa watu, Yesu alipoingia, kazi ya Yesu ilikuwa popote alipokwenda aliwafungua wagonjwa, wenye mapepo walifunguliwa, wenye dhambi walisamehewa, wenye taabu waliwekwa huru, kwa sababu ndio kazi ya Yesu. Na hawa watu walioona matendo haya na walioshuhudia matendo ya Yesu katika maisha yao, wale waliosamehewa dhambi zao, wale waliofunguliwa katika vifungo vyao, wale walioondolewa katika mateso yao, watu hao hakumwacha Yesu bure, waliendelea kumfuata na kumpenda sana. Haleluya. Kwa hiyo hawa wamama tumesoma hapa, hawa wamama katika mlango wa Luka anasema na wana kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Haleluya. Nao ni Mariamu ambaye aitwaye Magdalena aliyetokwa pepo 7, na mwingine anaitwa nini? Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode. Huyu alikuwa ni Mke mkubwa wa mtu mkubwa. Tupo pamoja. Herode alikuwa mfalme wa Israeli wa wakati ule. Kwa hiyo yeye alikuwa ni karani. Sasa mke wake huko ikulu, huko kwenye wanakula na kunywa, huko vipepo vilikuwa vinalia. Wanajaribu, wameenda kwa waganga wote. Mke wa Kuza akauona mkono wa Mungu, akauona mkono wa Yesu. Haleluya. Na mwingine tunasoma habari hapa, anasema Yohana mke wa Kuza, Suzana, anasema na wengine wengi. Haleluya, sio mmoja. Hawa ndio amewataja. Haleluya. Amemtaja mke wa Kuza, amemtaja Suzana, amemtaja wote walimwendea Yesu wakati ule, wote walikutana naye kwa namna moja au nyingine, na wengi walifunguliwa vifungo vyao. Yesu yule yule ambaye alitenda kazi nyakati hizi ni Yesu ambaye yuko mahali hapa, mwenye kufungua vifungo, mwenye kuweka watu huru, mwenye kutakaza dhambi, mwenye kutakaza ukoma, mwenye kuondoa laana, mwenye kuondoa misiba, mwenye kuondoa miteso, mwenye kuondoa huzuni, mwenye kuondoa kila kazi ambazo shetani amefanya katika watu. Kwa hiyo tunaambiwa na wengine wengi. Sasa hawa wote Biblia inasema pale, anasema kwamba na wengine wengi, anasema waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Haleluya. Hawa wake watu wakubwa na hawa watu ambao tumewataja hapa wakawa wanamhudumia kwa mali zao. Na tunaona kokote ambapo Yesu alikwenda katika msafara, hawa mama walikuwa pamoja naye. Ina maana kwamba ndio walikuwa wanasimamisha huduma ya Yesu, hawa kina mama. Hebu piga makofi kina mama. Haleluya. Hawa ndio walikuwa wanamhudumia Yesu kwa mali zao. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya kuna kitu ambacho Yesu amefanya katika maisha yao. Nataka nikwambie, huwezi kumshuhudia Yesu kama Yesu hajafanya kitu katika maisha yako. Tupo hapa kulishuhudia jina la Bwana. Tupo hapa kutangaza jina la Bwana kwa sababu kuna kitu ambacho Yesu amefanya katika maisha yetu. Haleluya. Tupo hapa kwa sababu kuna kitu ambacho Yesu amefanya. Wengine tumefunguliwa, wengine tumefunguliwa katika mikosi, wengine tumefunguliwa katika koo mbaya, wengine tumefunguliwa katika dhambi mbaya, wengine tumefunguliwa katika vifungo mbalimbali ambavyo hatuwezi kujitoa wenyewe, lakini Yesu amekuja. Sasa hawa tumeona wakamwabudu Mungu. Juzi tuliona yule mama akatoa marehemu, lakini hawa walitoa ibada ya maana, wakamwabudu Mungu kwa mali zao. Haleluya! Wakatoa, wakatoa, wakatoa. Alipokuwa anaenda Galilaya, hawa mama walitoa. Alipokuwa anaenda Nazareti, hawa mama walitoa. Alipokuwa anatembea katika miji na vijiji, hawa watu wa mama ambao Mungu moyo amegusa mioyo yao, Mungu amegusa mioyo yao, wakawa na moyo mweupe, moyo mwepesi, moyo uliochangamka, moyo uliolaini, wakamtumikia Mungu kwa matoleo yao. Ninaamini kwamba Yesu alikuwa hahitaji kitu, maana ana kila kitu chochote, lakini hawa kuonyesha upendo wao, kuonyesha jinsi yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yao, wakawa wanamtumikia Mungu kwa njia ya matoleo yao. Kumbe, hebu sema kumbe, matoleo yanayotoka katika moyo wa shukurani ni ibada halisi. Haleluya! Ni ibada halisi, ni kitu ambacho kinamgusa moyo, kinagusa Yesu, kinagusa moyo wake, kwa sababu kimetoka katika moyo wa shukurani. Haleluya, haleluya. Tumesoma pale katika Injili ya Yohana. Nimechagua kusoma mahali hapo. Pana picha nzuri ya mama huyu aliyetolewa mapepo. Huyu Maria Magdalena ambaye tumesoma habari zake. Wakati wanafunzi wamekimbia wote, pamoja na Petro, wote walikuwa wamekimbia. Wakati Yesu anasulubiwa, wote walikuwa wamekimbia. Lakini huyu mama alikuwepo pale msalabani akiangalia na kulia na kusikitika.
na wamama wengine. Si hivyo tu, wakati ambapo wanamzika Yosefu Arimathaya pamoja na watu wengine, anaomba mwili akauzike kwa heshima, huyu mama alikuwepo. Sasa tunasoma wakati wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Wakati wa kufufuka Yesu Kristo. Wakati wanafunzi wengine wamelala, wote wamelala, ni kama wamekata tamaa kwamba basi yamekwisha. Lakini huyu mama hakukubali. Hajakubali. Hebu sema hakukubali. Yupo mama mmoja mwingine anasema sitakubali. Haleluya. Akasema sitakubali. Haleluya. Tunasoma pale mwanzoni katika mstari. Anasema basi hata siku ya kwanza ya juma, Jumapili asubuhi ya alfajiri, anasema kabla usiku haujafanya nini? Anasema kwamba kabla ya usiku haujaisha, Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Unajua, unaposoma Biblia yako usisome haraka haraka, kuna maana katika kila maeneo tunasoma. Anasema kukiwa kungali giza, wakati wengine wamelala, wamesema basi si amekufa, lakini aliwaambia atafufuka, lakini hawaelewi. Haleluya. Nimekwambia toka kwenye msafara, unaelewa? Yule mama usimwangalie kidogo, kutoka kwenye msafara wote akiwa mwanafunzi wa Yesu, lakini tumemwona jinsi ambavyo alikuwepo wakati wa kusujudia kwa Yesu na yeye alilia alipokuwa anaona yule aliyempenda, yule aliyemfungua anasulubishwa, lakini hakuamini kwamba imeishia hapo. Imani yake ilikuwa si ya kawaida. Anasema kukiwa na usiku, wakati wengine wamekata tamaa, wale ambao ni wenye nguvu, wakina baba wenye nguvu kama Petro na Yohana walikuwa bado wamelala, hawaelewi la kufanya. Lakini huyu mama, nataka niseme, wale ambao wameonja uzuri wa Yesu wanakuwa mbele, huwa hawangojei. Wote ambao wameona upendo wa Yesu wa kweli, hao sio watu wa kawaida, wanatangulia mbele. Wakati watu wengine hawaoni, wakati wengine wamesahau, lakini hao ambao wanang'ania huruma ya Bwana wanaendelea, wanaendelea bila kukata tamaa. Haleluya. Sijui alikuwa anawaza nini. Anasema basi, alisema anafufuka, lakini hata kama hajafufuka, lakini lazima niende. Ninamjua yale aliyofanya katika maisha yangu. Najua jinsi alivyobadilisha maisha yangu. Nafahamu jinsi nilivyokuwa napata shida. Nafahamu jinsi nilivyokuwa natia aibu katika mji. Natambua jinsi nilivyokuwa na thamani. Hebu niende mpaka sasa. Mtu wa namna hiyo huwa hakati tamaa. Sio watu ambao leo anapenda, kesho hapendi, kesho anajisikia, leo hajisikii. Watu wa namna hiyo, hebu sema watu wa namna hiyo wanasimamia kile walichokiamini. Haleluya. Kile walichokiamini. Mnafahamu homa ya vipindi, homa za vipindi mnafahamu inakuweje? Inaanzaga jioni. Asubuhi mtu amechangamka. Leo mzima, kesho. Haleluya. Homa za vipindi. Hatuna nafasi hiyo katika nyumba hii ya watu wenye homa za vipindi. Wanazimia, anasimama anazimia, anasimama anazimia. Yesu tuliyemwamini ni nguvu tosha, ni uwezo tosha, ni nguvu ya ajabu inayotaka wewe endelee mbele. Haleluya. Hebu sema sitakuwa mtu wa homa za vipindi. Huyu Maria Magdalena usiku. Hebu unaweza kufungua moyo wake ulivyokuwa? Unaweza kufikiri kidogo, rudi nyuma kidogo. Moyo wake ukoje juu ya Yesu? Moyo wake, upendo wake kwa Yesu ukoje? Hebu uangalie katika moyo wako. Kuna pasenti ameachia. Wiki iliyopita tulimwona yule mama mwingine naye ambaye hakuachia pasenti.
Inaonekana wamama katika Biblia wana sehemu kubwa sana katika kumpenda Yesu. Usiku wa kulala, haleluya. Wengine wanahangaika. Akasema, akaona saa 7, akasema labda bado kidogo. Akasema saa 8, akasema bado kidogo. Ilipofika saa 10 akaenda makaburini peke yake. Mwanamke haogopi lolote, haleluya. Anajua yule aliyemwamini, yule aliyempenda amefanya kitu katika maisha yake. Mama ananikumbusha kwamba kule makaburini ulikuwa unalindwa. Si Herode aliweka walinzi? Yeye akasema potelea mbali, haleluya, wawe walinzi au hapo hawapo. Lakini walikuwa wameshakimbia, maana vuguvugu ilikuwepo imetokea. Anasema Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kungali giza. Akafika pale akaona lile jiwe limeondoka kaburini. Akaona jiwe limeondoka kaburini. Akaondoka akasema, he, kuna kitu kibaya kimetokea. Ndio sasa nakimbia. Akakimbia akaenda wapi? Kwa Petro na Yohana, yule mwanafunzi aliyempenda Yesu. Akaenda akamwambia, jamani, twendeni kaburini. Nimeenda kule kaburi, kaburi liko wazi, hakuna kitu nimeona wazi, kaburi liko wazi, kuna kitu kisicho cha kawaida. Sasa tunaona wale wa baba wale akina Petro, yule mzee Petro pamoja na Yohana, Yohana alikuwa kijana, wakaanza kukimbia wanaenda kaburini. Anasema yule mwanafunzi mpendwa alikimbia haraka, hata pamoja akakimbia haraka, na tunaona akakimbia ule mstari wa 4, wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Lakini habari imetoka kwa nani? Kwa Maria. Anasema akakimbia upesi, akatangulia, akaingia kaburini huyu, akaona vitambaa, akaona lakini akaona vitambaa sanda vimelala, lakini hakuingia, akachungulia tu, akaona vitambaa. Akaja Petro akafuata, huyu ndiye akaingia ndani ya kaburi. Mwanaume akaingia ndani ya, yule mzee akaingia ndani ya kaburi. Asema akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa peke yake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mahali mahali peke yake. Anasema baada ya hapo Yohana naye akaingia. Alipomwona Petro anafanya nini? Naye akaingia. Tunasoma pale anasema kwamba ulisema mstari wa 8, ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini. Anasema akaona, akaamini. Haleluya. Akaona kama nini? Sasa wanaanza kuamini. Akaamini nini? Akaamini kwamba Yesu amefufuka kweli, hayupo tena kaburini. Haleluya. Basi wao story kama imeisha. Wamemaliza. Wameamini. Maana pale anasema kwamba akaamini. Anasema mstari wa 9, kwa maana hawajafahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao, wakarudi huko. Anasema kweli tumeona, tumeshuhudia, ila tumeamini, ila hatujui sana. Tuko pamoja. Hatujui sana. Watu ambao wana kina kifupi huwa hawajui sana mambo ya Mungu. Yanawatosha hayo hayo. Kama ungemuuliza Petro na Yohana, wangekwambia tumeona kaburi liko wazi na vitambaa na sanda tumeziona. Inaisha hapo hapo. Lakini wale ambao wanataka kwenda kina zaidi, wale wanaopenda zaidi wanaenda zaidi. Hebu tusome mstari unaofuata pale. Biblia inazungumza pale, inasema hivi, anasema lakini, hebu sema lakini, imeandikwa pale. Anasema lakini Mariamu hakukubali. Hebu sema nini? Mariamu hakufanya nini? Hakukubali. Akabaki pale pale mpaka ieleweke.
Anasema alikuwa akiinama karibu na kaburi, nje analia, akilia hivi. Aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Haleluya. Alipokuwa na imani analia, viumbe wa mbinguni wakaja. Haleluya. Hebu sema viumbe wa mbinguni walikuja. Mtu anaendelea kungoja. Hebu sema mtu anaendelea kungoja ataona mambo mengine ambayo wengine hawangoji. Ataona mambo mengine ambayo watu wengine hawayajui, kwa sababu Mungu atajidhihirisha na kuonekana katika maisha yake. Tunatofautiana ndugu. Haleluya. Tumeambiwa wengine wanafanya nini? Waliendelea kwao, wameenda kwao, walipata ufunuo wa malaika, waliona mambo makuu. Alipogeuka, anageuka pale akaona malaika wawili, mwingine amekaa huku, mwingine amekaa, viumbe wa mbinguni wakajidhihirisha kwake. Hebu soma mstari uliosema kwamba anayenipenda nitajidhihirisha kwake katika Yohana, Injili ya Yohana. Yohana 12 kama sikosei, mstari wa 25. Soma
Yohana 12 mstari wa 25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
26.
Mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
12, 14, 21.
Yohana 14 mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Rudia tena pale. Soma.
Yohana 14 mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Asema nami nitalipenda na kujidhihirisha kwake. Madhihirisho ya Mungu. Haleluya. Hebu sema madhihirisho ya Mungu. Madhihirisho ya Mungu kwa mtu yanakuja kwa kadiri ya yule mtu anavyozidi kumpenda Yesu Kristo. Tumeona hapa huyu mama, wakati wengine wameondoka, wale wawili ni wanafunzi wa ndani, lakini level zinatofautiana, wameenda wamemaliza, lakini yeye akasema nitabaki hapa hapa. Anasema yeye anipendaye nitafanya nini? Yeye ambaye moyo wake umejaa kunipenda na kunitaka, amesema atajidhihirisha kwake. Na tumeona hapa ni kweli Mungu alijidhihirisha kwa mtu huyu. Tunaona pamoja. Alipokuwa anangoja, tumesoma pale, alipokuwa anangoja, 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 viumbe wa mbinguni wakaja. Anasema pale, kwamba lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje ya kaburi analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani, akaona malaika wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wa Yesu. Nataka nikwambie wale viumbe hawakuja kwa mtu mwingine. Umeelewa? Hawakuja kwa mtu mwingine. Vitu vya ndani vya kiroho, vitu vya ndani vya kimungu vinapatikana kwa mtu anayengoja, anayengojea wokovu wa Bwana, anayengojea rehema za Bwana. Lakini mtu huyu ni mtu ambaye yeye mwenyewe ndani ya moyo, tumeona upendo wa huyu mama, yeye mwenyewe anapojituma na anaenda, ndipo viumbe wa mbinguni walikuja kujidhihirisha kwake. Na hapa tumesoma katika lile neno ambalo yeye anipendaye anasema nitajidhihirisha kwake.
Mungu anataka adhihirike katika maisha yako. Mungu anataka ajidhihirishe katika maisha yako. Mungu anataka ajidhihirishe katika njia zako. Mungu anataka adhihirike katika nyumba yako. Mungu anataka ajidhihirishe kwenye ndoa yako. Mungu anataka ajidhihirishe katika shughuli zako. Lakini anasema kwamba yeye anipendaye. Inaanza kwanza na kumpenda Mungu. Tunauona upendo wa dhati. Mtu huyu haondoki pale kaburini. Tunaona viumbe wa mbinguni akajidhihirisha pale. Ukionana na malaika inakuweje? Tupo pamoja. Mpaka leo, mpaka nyakati hizi, wale wanaojitoa maisha yao mbinguni, viumbe wa mbinguni wanawatembelea manyumbani kwao. Mungu hajaacha kufanya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona huyu mtu alipata madhihirisho ya kimbingu ambayo wengine hawajaona. Sidhani kama aliwahi kuona malaika. Sidhani kama aliwahi kuona mbinguni. Lakini Mungu anasema kwamba yeye anipendaye. Katika mambo yote tunayofanya, Mungu anataka aone kitu cha ndani kabisa, jinsi ambavyo unampenda na jinsi ambavyo unaendelea kumpenda, jinsi ambavyo moyo wako unavyomtaka, Mungu atajidhihirisha kwako. Sema, Mungu atajidhihirisha kwangu. Mungu anapenda ajidhihirishe kwake, kwa yeye anampenda. Atajidhihirisha anapojibu maombi yako. Atajidhihirisha anapojibu kilio chako. Atajidhihirisha anapokuponywa. Atajidhihirisha anapokufungua. Atajidhihirisha anapojionyesha kukutoa katika hatua moja kwenda nyingine. Anasema kwamba yeye anipendaye, anasema nitajidhihirisha kwake. Twapenda Mungu ajidhihirishe katika nyumba hii. Twapenda Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Twapenda Mungu ajidhihirishe katika kila kazi unazofanya. Mungu anapojidhihirisha katika biashara yako, utaona hasara zinapungua na faida inaongezeka. Mungu anapojidhihirisha katika mambo mbalimbali katika maisha yako, tutaona uponyaji katika nyumba yako. Mungu anapojidhihirisha katika nyumba yako, ataondoa huzuni ambayo imetawala katika watu wengi katika maisha yao. Watu wanatembea wamehuzunika, lakini Mungu akijidhihirisha kwako, anaondoa huzuni, anaondoa majonzi, anaondoa vilio, anaondoa misiba ambayo imekuwa ya muda mrefu, kwa sababu Mungu anasema atajidhihirisha kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu mama tunaiona picha ya upendo halisi, jinsi ambavyo akajidhihirisha kwake, na tunaona pale akachungulia, akaona wale malaika wawili wamevaa mavazi meupe, wakamwambia, mama, unalilia nini? Machozi yanalia. Nataka niseme machozi ni ishara ya kuvunjika. Machozi ni ishara ya pendo la ndani la moyo. Wapentekoste zamani waliitwa watu wa machozi. Tupo pamoja? Walikuwa wanaitwa machozi, watu wa kulia. Na wafahamu watu hao, kwa sababu nilishuhudia kidogo wakati nilikuwa naishia Pentecost ya kweli ile yenye nguvu. Tulikuwa tukiingia kanisani watu wanalia, wanalia, wanamlilia Mungu. Mwanzo nilikuwa nasema sasa wanalilia nini? Lakini kadri nilivyokuwa naendelea, Mungu alivyokuwa ananipitisha, niliona kwamba kumbe Mungu anapotuvunja vunja. Hebu sema Mungu anapotuvunja vunja. Anapovunja kiburi, anapovunja jeuri, anapovunja kujiamini, anapovunja vitu vyote, tunabaki kama tulivyo. Utaona kwa mwenyewe unasema Yesu. Hebu sema, unasema Yesu. Mungu atufikishe mahali hapo, tuone kwamba hatuna kitu kingine, tunamtaka Yesu tu avunje vunje mioyo yetu. Haleluya. Haleluya. Kuvunjika si rahisi. Hebu sema kuvunjika sio rahisi. Lakini mwambie Bwana Mungu, nivunje vunje, unifanye kama upendavyo. Unifanye kama upendavyo. Haleluya. Wakamwambia unalilia nini? Wale askari, wale malaika, viumbe wa mbinguni wakasema, unalilia nini mama? Unalilia nini mama? Akasema kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu. Unapata picha fulani hapa? Ule moyo wa huyu mtu. Akasema Wamemwondoa Bwana wangu humu ndani, ni kweli naona sielewi yuko wapi yule ambaye nilimpenda, yule ambaye aliniokoa, yule ambaye alinifungua, yule ambaye nilikuwa na mapepo jamani, yule ambaye alinifanyia haya na haya, yule ambaye alinijaza nguvu, wamemwondoa. Anaendelea pale, anasema naye, anasema sijui alikomweka. Yaani picha nataka ni uione hapa. Ni mtu ambaye anahangaika, mtu ambaye anataka, mtu ambaye kuna kitu ndani yake. Wengine katika giza lote huko huko mjini Yerusalemu huko wala hawana habari, tupo pamoja. Lakini mtu mmoja anaitwa Maria Magdalena yuko hapa makaburini, anahangaika, ana kitu anachotafuta, kwa sababu ndani yake haridhiki, ndani yake hatosheki mpaka amwone Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Anataka uone utoshelevu wake. Haleluya. Yule ambaye alimfanyia mambo makubwa. Ndivyo ambavyo Mungu anataka ione ibada yetu. Ndio kitu ambacho Mungu anataka uone upendo wetu. Picha hii ikupeleke mahali ambapo utajisukuma. Wengine wamekataa, wengine wamerudi nyuma. Sidhani kama kina Petro alimchukia Yesu na Yohana, lakini wamekata tamaa. Wamesema sasa tumeamini inawezekana kweli amefufuka. Sasa tufanye nini hapa? Anasema fanya nini? Tufanye nini hapa? Lakini huyu anaendelea kupursue, anaendelea kupambana, anaendelea, yupo pale na ngoja. Lakini anapoonana na viumbe mbinguni, yeye hana habari na watu hawa. Yeye ni habari, anaitwa Bwana wangu. Haleluya. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama. Haleluya. Hebu mama simama. Tunapo. Geuka nyuma hivi. Akageuka, geuka. Akageuka, akamwona Yesu. Haleluya. Anasema Yesu akamwambia, mama, unalia nini? Unalilia nini? Unalilia nini? Unamtafuta nani? Maswali hayo jiulize. Unalilia nini? Unamtafuta nani? Hivi umejiuliza kwa nini unakuja kanisani kila siku? Umejiuliza? Kwa nini unafunga? Kwa nini unatoa? Tena unatoa mafungu makubwa makubwa. Umejiuliza? Au unasema ni kawaida, labda dini wametuambia. Mchungaji ametuambia. Kuna kitu unatafuta, sivyo? Haleluya. Kuna kitu ambacho kwa anatafuta. Yesu anamuuliza, anataka jibu. Haleluya. Anamwambia, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Kweli yeye wanaume watatu sita walimbeba, yeye angeweza huyu mama, lakini anajiamini. Haleluya. Kama unanisoma vizuri, nataka upate picha ya mtu ambaye anaendelea katika Bwana. Mungu anawatafuta watu kama hao ambao wanaendelea, wanatafuta bila kukata tamaa, bila kuchoka. Wana sababu, wanabisha, anasema hata kama wamemwondoa nieleze yuko wapi, namtafuta huyo. Haleluya. Yesu akamwambia, Mariamu. Sasa sauti hii ilikuwa sauti anayoijua. Haleluya. Sauti ya mchungaji mwema. Hebu sema sauti ya mchungaji mwema. Hiyo alikuwa anaijua. Akasema, akamwambia Mariamu, hebu nikwambie kama akikuita usiku. Akasema Mlandali. Haleluya. Utajisikiaje? Napenda kusikia sauti hiyo. Hebu sema nami napenda sauti hiyo. Kusikia sauti ya Mungu ambaye anazungumza na moyo wangu.
ambaye anazungumza na maisha yangu. Akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa kiburi. Sasa akatambua amemwona Yesu, akapiga magoti. Haleluya. Akasema Raboni. Hebu sema Raboni. Akasema nini? Raboni. Raboni maana yake my master, my greatest teacher. Unasikia? Anasema Raboni ni mwalimu wangu mkuu na Bwana wangu mkuu. Haleluya. Hiki ndicho kilichojaa katika moyo wake, kwamba Raboni ni ishara ya devotion, ni ishara ya kujitoa kwa Mungu aliye mkuu, ni ishara ya kushuka, ni ishara ya kuabudu. Picha ile tuliyoiona yule mama katika wiki iliyopita ndio picha hiyo hiyo tunaiona sasa. Anapofika pale anasema Raboni, wewe peke yako, wewe ndiye mwenye nguvu peke yako, wewe ndiye mwenye uwezo peke yako, wewe ndiye mwalimu mwema. Nataka nikwambie kwamba Yesu ni mwalimu mwema. Atakuelekeza, atakufundisha, atakuelekeza katika njia zako. Unapoendelea kumtafuta, anabaki kuwa Bwana wako. Je, una Bwana mwingine? Tunaye Yesu peke yake ambaye ndiye Bwana, ni Bwana sasa na hata milele, na huyo peke yake ndiye tunatoa uaminifu wetu kwake. Huyo peke yake ambaye ni mwalimu mwema, ambaye ni mwalimu mwema, atakufundisha namna ya kupita, atakuongoza katika mapito yako, atakuongoza katika njia zako, atakuongoza asubuhi, atakuongoza mchana, atakuongoza usiku. Huyu anaitwa mwalimu mwema ambaye ndiye Bwana. Wote waliomkimbilia miaka yote, wote waliomkimbilia, wote waliolitia jina la Bwana, hakuwaacha, hakuwapungukia, kwa sababu yeye ni Bwana. Huyu ndiye ambaye yule Mariamu akainama akasema Raboni, haleluya, yaani Bwana wangu na mwalimu wangu mwema. Unaye Bwana gani mwingine? Huwa tunaimba sina mwingine mwingine. Haleluya. Sina Mungu mwingine. Hebu tuimbe wimbo hilo, sina Mungu mwingine. Wewe una Mungu mwingine yupi? Haleluya. Wewe una Mungu mwingine yupi? Mimi ninaye huyu Yesu ambaye Mariamu alimuita Raboni. Haleluya. Akamwabudu, akamtukuza. Haleluya. Sina mwingine. Hebu tuimbe.
Sina Mungu mwingine
Mungu mwingine
wa kutegemea mbinguni
wakutege na dunia
yani hapana mwingine. Sina cha kupendeza, sina pendeza wala cha faida,
sina cha kupendeza wala cha faida,
ila wewe Bwana, ila
na wewe Bwana wangu,
Mungu wa milele. Sina Mungu mwingine,
sina Mungu mwingine
oh Bwana,
wa kutegemea
mbinguni na duniani,
mbinguni na duniani, hapana mwingine.
sina cha kupendeza
Sina cha kupendeza
wala cha faida,
wala cha faida,
ila wewe
ila wewe Bwana
wangu,
Mungu wa milele.
Ni nani,
Ni nani mwingine kajaza
Roho?
Zimia, vyaweza zimia, bali Mungu ndiye nguvu zangu, bali Mungu ndiye nguvu za uhai wangu. Yeye sehemu yangu, yeye sehemu yangu, milele daima, milele daima. Nitaingia hema yake, nitaingia hema yake na sifa zake kuu. Rudia tena, mwili na roho yangu, mwili na roho yangu vinaweza zimia, oh, vaweza zimia, bali Mungu, bali Mungu ndiye nguvu za uhai wangu. Yeye sehemu yangu, oh, yeye sehemu yangu, milele milele daima. Nitaingia hema yake, nitaingia hema yake na sifa zake kuu. Oh, ni nani, ni nani mwingine ajaza roho yangu na kunipa raha kamili? Oh, ni nani, ni nani seme akomboaye mwanadamu na kumshindia shetani. Mimi sijui kitu gani ambacho kinakupa raha katika maisha yako. Sijajua vizuri. Kuna vitu tunavihitaji zaidi katika maisha yako. Lakini tumeangalia ibada yule mama ambaye alikaa kaburini. Alikaa kaburini akihitaji kumuona Yesu. Na furaha yake ilikuwa ni kumuona Yesu katika maisha yake. Alitamani, ndio maana hakuondoka. Alikuwa peke yake, lakini alikaa pale, aliona thamani ya Yesu katika maisha yake. Akamtafuta, akakimbia huku na huku akimhitaji kumuona Yesu. Lakini alipomwona Yesu, furaha yake ilikuwa kubwa mno. Yesu akajidhihirisha kwake. Ile hamu aliyokuwa nayo Mungu alijidhihirisha kwake. Bwana hakumwacha, alikuwa pamoja naye pale kaburini. Tumeona katika viumbe wengine walimpa ushuhuda, walimpa neema ya kukaa naye, walimpa company. Hakuwa peke yake. Ndivyo ambavyo Mungu anampa mtu yule ambaye anamtafuta usiku na mchana. Haiwezekani umtafute Mungu usiku na mchana afu asijidhihirishe kwake. Akasema wale watu wanaompenda yeye Mungu anadhihirisha kwake. Hebu mwambie Bwana, nahitaji kukuona wewe, natamani kutafute wewe. Ile bidii ambayo ulikuwa nayo hapo zamani. Kuna watu wengine wameacha ibada, kuna watu wameacha huduma, kuna watu wameacha maombi, kuna watu wameacha, wamekata tamaa. Lakini tumeona asubuhi ya leo kwamba yule mwanamke Mariamu Magdalena alikuwa na ibada yake na Mungu akimhitaji kumwona Yesu wakati wote, na Mungu ajidhihirisha. Nyosha mikono yako pale ulipo, mwambie Bwana kuhitaji wewe. Ni kweli kuna vitu unavihitaji katika maisha yako, lakini unatafuta, umetafuta sana, umeshindwa. Lakini kumbe asubuhi ya leo kwamba Mungu anahitaji ibada yetu ya moyoni kwanza. Anahitaji kuona mioyo yetu inamwelekea yeye kwanza, zaidi ya vitu vyote ambavyo tunaweza kuwa navyo. Tunaweza kuwa tunamtumikia Mungu, tunamhudumia Mungu. Tumeona kwamba wanawake wale walikuwa wanamhudumia Yesu wakati wote kwa mali zao, lakini mioyo yao ilikuwa bado inahangaika na maisha yao yalikuwa yanahangaika, mpaka Yesu alipojifunua katika maisha yao na aweza kuwafungua. Yale wengine walikuwa na mapepo waliwafungua, kwa sababu Yesu anahitaji kutuweka huru katika maisha yetu.
Rababababoshatarababakairabazaira. Nataka upaze sauti yako mwambie Bwana, nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Ibada yenye maana ni ibada ipi ambayo Bwana anahitaji nikutolee wewe? Wewe peke yako Bwana anakuhitaji wewe. Anahitaji mtolee ibada yenye maana wewe peke yako. Bwana anahitaji unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Unisaidie Bwana, namna ninavyokuabudu wewe, namna ninavyokuabudu wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo nahitaji ujidhihirishe katika maisha yangu, ujidhihirishe katika maisha yangu, ujidhihirishe katika maisha yangu Bwana. Ile bidii ambayo ilikuwepo katikati ya Maria Magdalena, alikuwa na bidii ya kukutafuta wewe. Hiyo bidii naitamani asubuhi ya leo, naitamani asubuhi ya leo katika maisha yangu, naitamani katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba mtumishi, mwambie Bwana, nahitaji hiyo bidii, nahitaji ufunuo ambao Magdalena alikuwa nao. Ule ufunuo haukuwa ufunuo wa kawaida, ulikuwa ni ufunuo wa kimungu, ulikuwa ni ufunuo wa kimungu alikuwa nao katikati yake. Hakujali watu wengine wameacha, hakujali watu wengine wamekata tamaa, hakujali mambo mengine yanaendelea kule mjini, lakini yeye alikaa kaburini akisubiri kumwona Yesu, na Yesu hakumwangusha, alionekana katika maisha yake. Asubuhi ya leo kuna mtu mmoja yuko hapa asubuhi anataka kujifunua kwako. Endelea, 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 endelea kushikilia, endelea kushikilia, endelea kushikilia, endelea kushikilia. Yesu ameahidi kwamba atajidhihirisha katika maisha yetu. Rabababosakatarebazaina rikatarabababosheketorobosaya. Tunahitaji ufunuo huu Bwana asubuhi ya leo. Tunahitaji ufunuo huu asubuhi ya leo. Tunahitaji ufunuo huu asubuhi ya leo. Kama unakata tamaa Bwana, kuna wakati mwingine Mungu tumesubiri sana, kuna wakati mwingine tumeona tuko peke yetu, tumesema Bwana, kama watu wengine wameacha, nami ninaacha kwa sababu hakuna mtu mwingine. Lakini Magdalena hakujali watu wangapi wako pamoja na yeye, aliendelea, aliendelea, aliendelea kumtafuta, na Mungu alidhihirisha kwake. Yesu alionekana kwake, Yesu alionekana kwake, Yesu alionekana kwake katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi leo Yesu anatamani kujidhihirisha kwenye familia yako. Yesu anataka kujidhihirisha katika maisha yako, na Yesu anapodhihirisha katika maisha yako, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, familia yako inageuka, hali zako zinabadilika katika jina la Yesu, magonjwa yanaondoka. Yesu anapodhihirisha katika maisha yako, utumwa unaondoka katika jina la Yesu, dhiki zinaondoka katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi leo nimejua siri, nimejua siri ya kutembelewa na Bwana, nimejua siri ya kutembelewa na Bwana ni kuendelea, ni kuendelea, ni kuendelea, ni kuendelea, ni kuendelea, ni kuendelea kukutafuta wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rababababosakatarebabazaya rikatarababoseketayabazaya. Najua kwamba mbele yako kuna vikwazo, kuna vitu vingine, kuna vikwazo viko mbele yako ambavyo vinakufanya usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Umekuwa mtu wa kwenda mbele, umekuwa mtu wa kurudi nyuma, umekuwa mtu wa kukata tamaa, umekuwa mtu wa kushtuliwa kila wakati. Lakini asubuhi ya leo tumeona ya kwamba tuwe na roho ile ya Magdalena ambaye hakukata tamaa, hakuhitaji kusukumwa na mtu, alijua uthamani wa Yesu ambaye alimuona katika maisha yake, akasema namhitaji Bwana wangu, namhitaji Bwana wangu, namhitaji Bwana wangu, namhitaji Bwana wangu. Na alipojifunua kwake akasema, Raboni, Bwana wangu, Bwana wangu, nimekuona, nimekuona Bwana. Tutapomwona Bwana mambo yabaki vile vile, mambo yanabadilika katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Raboni ambaye he is our master, he is our master, he is our master, he is our Lord, he is our master, he is our master. Master katika maisha yetu ni Bwana, katika familia zetu ni Bwana, katika ndoa zetu ni Bwana, katika kazi.